Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Mambo vipi mwanamichezo, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali ya michezo kutokea hapa nyumbani Tanzania. Ikiwa leo ni April 19 mwaka 2023, karibu sana tuweze kukusogezea na kukuangazia habari zote ambazo zimeweza kupewa kipaumbele na kuweza kukolezwa kwa wino mkubwa kunako kurasa za magazeti siku hii ya leo. Na nikukumbushe wewe ambaye ndio mara yako ya kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali hapo chini kuna neno ambalo limeweza kuandikwa subscribe. Tunaomba support yako kwa kuweza kubonyeza ile neno ambalo limeandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele ili kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri kuna ulimwengu wa michezo na burudani. Na shukrani nyingi sana zikufikie wewe ambaye umekwisha kutupa support yako kwa kuweza kubonyeza hilo neno subscribe na kubonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako ambayo umeweza kutupa. Na moja kwa moja mezani kwangu leo ninalo gazeti la Mwanaspoti, ninalo gazeti la Nipashe ambako habari za mwisho huwa zikiripotiwa kunako ukurasa wa mwisho. Gazeti la Mwanahabari pamoja na gazeti la Wamachinga Sport katika ukurasa wa mwisho wa michezo na burudani. Na moja kwa moja tuanze dukuzi huu wa leo kwa kuweza kuliangazia gazeti pendwa la habari za michezo kutokea hapa nyumbani Tanzania, gazeti la Mwanaspoti wao wakikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na kunako gazeti hili kuna habari picha hapa ambayo imeweza kulipamba gazeti hili, habari kubwa ambayo inaonyesha kocha wa kikosi cha Simba Sport Club na mzungumzia Robertino, na habari hii imesema bosi kaamua Simba mpya inaleta raha, waja na mikakati mizito kuweka heshima Afrika. Katika ukurasa wa pili, ukurasa wa tatu wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwanaspoti linaandika mechi ijayo ya robo finali michuano ya klabu bingwa barani Afrika, Simba anamkaribisha Wydad Casablanca kutokea kule nchini Morocco April 22 kunako uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kabumbu hili litaenda kupigwa kunako majira saa 10 kamili kwa masaa ya hapa nyumbani Tanzania. Kunako ukurasa wa 6 na ukurasa wa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwanaspoti linaandika Nabi asitisha kikao kizito, Nabi aitisha kikao kizito, Young Africans Master waanza kazi ya kuivaa Rivers United. Kunako ukurasa 6 na ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Hiki ndicho kilichoiua Young Africans, hiki ndicho ambacho kimeweza kuiua Young Africans. Katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tanzania Prison na Geita Gold, acha tuone. Kunako ukurasa wa 6 na ukurasa wa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gay atikisa kona zote, ni mwanariadha ambaye ameweza kushinda huko nchini Marekani na kuweza kupongezwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi nzuri ya kuweza kuipeperusha bendera ya Tanzania nje ya mipaka ya Tanzania. Mwanaspoti linaandika ratiba ya UEFA leo ambako Bayern Munich atakutana na Man City majira ya saa 4 kamili za usiku ndiko ambako kabumbu hili itaenda kupigwa. Na tukiliweka kando gazeti la Mwanaspoti, sasa naliangazia gazeti la Nipashe katika ukurasa wa mwisho ambako huwa zikiripotiwa habari za michezo na burudani. Na kunako gazeti hili habari picha ambayo imeweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili inamuonesha CEO wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba akiwa na kiongozi kutoka kampuni ya Mbet, akiwa huyu ni mwakilishi kutokea mdhamini mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, akiwa kabidhi hundi ya shilingi milioni 100 ambayo amepewa kama zawadi timu ya Simba Sport Club kwa kuweza kutinga kunako hatua ya robo finali ya michuano hii ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. VAR kuweza kuamua Simba this Wydad. Mbet ya koleza mizuka refa wakati atoka Senegal kwa kina Sako kuziona buku tano Waarabu kutua leo kunako Airport ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa wa mwisho ambako taarifa za michezo na burudani huwa zikiandikwa. Mayele aitoa hofu Yanga kwa Rivers United, ahidi kwamba wataenda kuifanyia kisasi ambacho ni haki kuweza kukilipa. Na tukiachana na gazeti la Nipashe, sasa tuweze kuliangazia gazeti la Mwanahabari katika ukurasa wa mwisho ambako huwa zikiandikwa habari za michezo na burudani. Na kunako gazeti hili habari picha ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili inamuonesha afisa habari wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Ahmad Ali akiwa na CEO pamoja na mwakilishi kutoka kampuni ya Embed wakipokea hundi ya shilingi milioni 100 kutoka kampuni ya Embed. Na habari hii inasema Simba ya zawadia shilingi milioni 100 na Embed. Kunako ukurasa 23 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mechi kali za Young Africans ambazo zimeweza kubakia, ambapo kuna mechi kati ya Singida Big Stars ambaye atamkaribisha Young Africans kunako uwanja wa Liti Stadium Singida. Mechi ya pili ni mechi kati ya Dodoma Jiji ambapo Young Africans atakuwa mwenyeji wa mchezo akimkaribisha Dodoma Jiji kunako uwanja wa Benjamin William Mkapa, mechi ikichezwa jijini Dar es Salaam. Mechi ya tatu ni kati ya Mbeya City akimkaribisha Young Africans kunako uwanja wa Sokoine Stadium jijini Mbeya, na mechi ya mwisho itakuwa ni mechi ya Tanzania Prison akimkaribisha Young Africans kunako dimba la Sokoine Stadium jijini Mbeya. Na habari hii imeweza kuandikwa kunako ukurasa 23 wa gazeti la Mwanahabari. Kibu Dennis avunja rekodi ya Kichuya. Kamata gazeti la Mwanahabari katika ukurasa wa mwisho wa habari za michezo na burudani kuweza kupata ukweli na undani wa taarifa hizi. Na tukiachana na gazeti la Mwanahabari, sasa tuweze kuziangazia habari za michezo kunako gazeti la Wamachinga Sport ukurasa wa mwisho ambako habari za michezo na burudani huwa zikiripotiwa. Na kunako gazeti hili la Wamachinga Sport, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili nasema hatima ya Aishi Manula kujulikana leo Simba Sport Club. Kunako ukurasa wa 23 wa gazeti la Wamachinga Sport ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yanga kuondoka Alhamisi kuweza kuifuata Rivers United Nigeria. Mama Samia ampongeza mwanariadha ambaye ameweza kushinda huko nchini Marekani. Na habari hizi zimeweza kuandikwa kunako ukurasa wa 14 wa gazeti la Wamachinga Sport. Mimi sina la ziada katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali ya michezo kutokea hapa nyumbani Tanzania. Nikukumbushe, ikiwa ndo mara yako ya kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali bonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ili kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri kunako ulimwengu wa michezo na burudani. Nikutakia siku njema na kazi njema. Asante na kwaheri.